Mzee, basi inatosha. Wengine wanaenda tuition kwa Mwamposa wakitoka hapa. Waruteli wana tuition, wakitoka hapa wanaenda tuition. Tuwaache wanaokwenda tuition waende. Amen. Mtihani lini watajua wenyewe. Bwana asifiwe. Naambatana mara nyingi na mke wangu Dr. Rose, ukimwita kama unaimba note Dr. Rose. Leo hakuja, huko Njombe analima na tunalima sasa. Karibuni wapendwa, tusaidiane kwenye huduma ya vijana hawa. Amen. Kanisani ni mahali pa kufurahi wapendwa. Kanisani sehemu mbili duniani, sehemu za kufurahi, nyumbani na kanisani. Ukiona nyumbani unafikiria uingie na mguu gani, umeisha. Na kanisani ukitoka na hasira umeisha. Ndio maana mwishoni tunatangaza nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani utaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo, nenda. Nani kakwambia usiwe na amani humu? Amen. Hapa ni mahali pa kufurahi. Amen. Bwana atayafuta machozi yako, hata kama umri umepita, una mume, tulia, yupo Mungu. Biblia inasema kwenye Ufunuo sura ya 21 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, inasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza imesha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Hakuna bibi harusi mzee, tulia. Niliwaona wazee wanaoana, mwanamume ana miaka 80, mwanamke ana miaka 70. Yule mama alipelekwa saruni, nywele zake zimelambwa kama na nyau. Alipigwa wanja mbili, ikapigwa wanja horizontal, akapigwa lipstiki mbili, moja kijani, moja blue. Akatembea mwendo kama wanyao ananyemelea panya, ana meremeta wewe. Kama una break unamapproach, watu wote walimwimbia ana meremeta. Hawakusema ana fifia, wote walimwimbia ujue. Amen. Bwana atafuta machozi yako katika jina la Yesu. Jikubali mpendwa ulivyo. Amen. We jikubali. Mimi najikubali kimo hiki cha maandamano hiki. Kimo hiki cha maandamano najikubali mimi wewe. Mimi na mke wangu vimo sawa, hata taulo tunajifunika ujue. Najikubali, nikipanda haisi haleluya, nikiketi Bwana asifiwe. We mrefu ukipanda haisi unainama kama mtuhumiwa, ukiketi kama unakuna nazi, bora naye. Jikubali mpendwa, mwambie jirani yako jikubali. Hata kama una mguu mwembamba jikubali, usivae dela mpaka unachomekea. Unachomekea dela la nini? We jikubali. Amen. Kama una mtindi mkubwa jikubali, usivae blazia mtindi umepanda juu. Shona hata blazia batiki, songa mbele. Jikubali. Kanisani ni mahali pa kufurahi. Kasome Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, Mhubiri 8:15a. Biblia inasema kisha nikaisifu furaha, kwa kuwa mwanadamu hana neno lolote lililojema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Hata kama nyama zinaoza kwenye kabati ya mbeo, kama hakuna kicheko umeisha. Kasome Mithali sura ya 13 mstari wa sura ya 15 mstari wa 13. Furaha ya moyo huchangamsha uso. Hey, cheka kanisani, furahi. Tena usicheke kama fiati. Cheka, jiachie hata kama una meno. Ngoja nirudi kwenye somo wapendwa. Amen. Kila jambo na kiasi. Hata ukinizuia mwinjilisti, muda unatosha, mimi nasimama hapo hapo. Kwangu hakuna jambo jipya, yalikuwepo, yapo, yatakuwepo. Mhubiri 1:8. Lolote linalotendeka duniani ni uchovu mtupu. Jicho alishibi kuona, sikio alikinaye kusikia. Uzee, utoto utumwa, ujana maswali, uzee ugonjwa. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Kuna maswali 39 ujanani. Swali la kwanza, vijana wengi hawaendi kanisani, wanagoma. Swali la pili, elimu, mnapambana form 4 anataka ungeunge, hataki kwenda form 5, atakuwa mwanachuo. Swali la tatu ni muoe nani, niolewe na nani. Ukikosea hapo umepanda gari ya mkaa. Gari ya mkaa kila wakati vikao. Ngoja nirudi kwenye somo wapendwa. Amen. Kwa dakika chache narudi kwenye somo. Marko sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 35 mpaka 42. Biblia inasema naye akiwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa mkuu wa sinagogi wakisema, ya nini kuzidi kumsumbua mwalimu?
Binti yako amekwisha kufa. Naye Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana ndugu ya Yakobo. Wakafika nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, wakaona watu wakilia, wafanya ghasia na maombolezo makuu. Amen. Ngoja niishie hapo kwenye 38, naishia hapo. Akawaambia 39, mbona mnalia na kufanya ghasia? Kijana hakufa bali amelala. 40 wakamcheka sana. Na alipokwisha kuwatoa nje, akamtoa babaye kijana na mamaye na wale walikuwa pamoja naye, akaingia ndani, akamshika mkono kijana, akamwambia talita kumi.